Habari za wakati huu mtazamaji wa Kayungilo TV. Karibu na hiki ni kipindi cha michezo. Mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa Kayungilo TV. Niko hapa kuweza kuletea taarifa zote za kimichezo, na tunafahamu stori kubwa ni kimataifa ambayo tunasema kwamba ni CAF Champions League, lakini CAF Confederation League Cup ambayo tunasema kwamba ni kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Dar es Salaam Africans siku ya leo Jumamosi watakuwa na kiwasha dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe kutokea pale Lubumbashi, Kongo. Lakini kesho Jumapili ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao watakuwa na kiwasha katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam Tanzania majira ya saa 10 kuwakaribisha CS Sfaxien, moja kati ya timu ambayo imekuwa inazungumzwa kwa kiasi kikubwa. Je, Simba Sports Club au Dar es Salaam Africans, timu ipi ambayo inaweza ikatoboa katika michezo yao yote miwili? Endelea kuwa na sisi Kayungilo. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Kayungilo TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia habari zote za kimichezo ambao zitakuwa zinaendelea, lakini habari zote za kimichezo na habari mbalimbali ambao zitakuwa zinaendelea. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa Kayungilo TV. Tuweze kuanza na mchezo wa leo ambao Dar es Salaam Africans mabingwa wa kihistoria watakuwa wanakaribishwa na Tout Puissant Englebert Mazembe Lubumbashi pale katika dimba la TP Englebert Mazembe, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 za jioni katika saa za Afrika Mashariki na Kati, lakini katika saa za kule wenzetu Kongo itakuwa ni majira ya saa 9 alasiri. Of course ukiangalia game ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa mgumu kwa kuanzia na Tout Puissant Englebert Mazembe, ni timu ambayo imekuwa na wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa of experience ambao tunasema, lakini running kwenye maeneo ya flanks ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, kwa sababu ukiangalia watu kama kina Fofana kwenye eneo la ushambuliaji au tunasema kwamba final third, kwa sababu kwenye mpira wa miguu kuna maeneo matatu. Cha kwanza kuna build up transition kuanzia kwenye eneo la goalkeeping. TP Mazembe inaonekana kwa timu ambayo ni tishio kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata kwenye ligi yao wanashika nafasi ya tatu, pointi walizonazo. Kwa hiyo unaona kwamba ni moja kati ya timu ambayo ina uwezo mkubwa, lakini timu ambayo inajaribu kusaka kwa kiasi kubwa kuweza kupata matokeo. Lakini eneo ambalo linafuata ni eneo la progressive ambao tunasema kwamba ni eneo la katikati mwa kiwanja. Angalia wachezaji walionao, top midfielders ambao wana uwezo mkubwa, wachezaji ambao wanakimbia, wachezaji ambao wanajua namna gani ambavyo wanaweza kureceive mpira, dribbling ambao tunasema kwamba dribbling master kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo bado naona kwamba ni timu ambayo ina flow kwa kiasi kubwa. Unazungumza watu kama kina John Bakata, mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuwa kwenye tishio kwa kiasi kubwa, mchezaji ambaye amekuwa anazungumzwa, anajua namna gani ambavyo anaweza akadribble mpira, akajua namna gani ambavyo anaweza akatengeneza penetration pass, lakini diagonal pass ni kitu ambacho kimekuwa kinamfavor. Lakini kujaribu kuangalia kwenye eneo la final third, mtu kama Fofana ambaye amekuwa anaimbwa kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye ni tishio kwa sababu anatumika kama focal point wa timu ya TP Mazembe. Kwa hiyo bado naona kwamba game itakuwa ngumu kwa kiasi kikubwa kwa sababu TP Mazembe ni mabingwa mara tano wa CAF Champions League. Kwa hiyo ule utashi ambao amekuwa nayo, ile dominant ambayo ameendelea kuionyesha of experience ambayo anayo kwenye michuano ya kimataifa, pengine ugumu unaweza ukaanzia hapo, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye mpira miguu kama una uzoefu mkubwa au experience kwenye ligi, hicho ni kitu ambacho kinaweza kukufavor moja kwa moja kuweza kupata matokeo. Lakini angalia mtu kama Musa Katumbi ambaye ni rais wa TP Mazembe ambaye ameongeza kama hamasa kwa kiasi kubwa, kuna some of tickets zimeshanunuliwa. Kwa hiyo bado unaona kwamba inaweza ikawa game ngumu kwa kiasi kubwa, kuanzia kwenye eneo la fan base ambapo tunasema ni mashabiki, lakini kuja kwenye eneo la pitch ambapo tunasema kwamba ni wachezaji 11 ambao watapata nafasi ya kuweza kuanza. Lakini angalia coach ndio yule ambaye alichukua ubingwa na TP Mazembe mara ya mwisho 2015 mpaka sasa hivi wanaye. Kwa hiyo bado naona kwamba kocha aliye naye ni moja kati ya kocha ambaye ana experience, anajua namna gani ambavyo anaweza akaisaidia timu kwa kiasi kubwa kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo overall unaona kwamba ni game ambayo itakuwa ya tension kwa kiasi kubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata kwenye group ambayo Young Africans wapo, kwa sababu timu ambayo inaongoza ni Al Hilal Omdurman kutokea pale Sudani ambayo anashika katika ligi ya Mauritania, wana pointi 6. Nafasi ya pili yupo MC Alger ambaye ana pointi 4 kwa sababu mchezo wa kwanza alisuluhu dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa pili aliweza kuwafunga Dar es Salaam Young Africans mabao 2-0. Lakini angalia nafasi ya tatu yupo TP Mazembe ambaye ana pointi 1. Nafasi ya nne ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kundi, unaona kwamba ni kundi ambalo lina utashi kwa kiasi kubwa, kwa hiyo kila timu itakuwa inahitaji kupata ushindi wa pointi 3 ili iweze kujitengenezea nafasi ya kuweza kufuzu moja kwa moja. Lakini namna ambavyo tunaweza tukazungumzia Dar es Salaam Young Africans au talk about Dar es Salaam Young Africans, ni timu ambayo ina wachezaji tunaweza Tunasema kwamba kuna magroup ya wachezaji mbalimbali au madaraja ya wachezaji, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye mpira wa miguu kuna maeneo matatu ya wachezaji. Kuna wale wachezaji ambao ni peak performance players, lakini kuna wale ambao ni classic players, kuna wale over experience players ambao tunasema kwamba ni the best local matured players. Angalia mtu kama Diarra, goalkeeper ambaye ana uwezo mkubwa kwa sababu ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Mali, namna ambavyo anajaribu kuisogeza timu, lakini namna ambavyo anajaribu kuitengeneza timu katika shape zote tatu, kuanzia kwenye eneo la build up, kuja kwenye eneo la progressive, kuja kwenye eneo la final third. Ana ile footwork yake ni moja kati ya kitu ambacho kinamlipa. Diarra ukijaribu kumwangalia goalkeeper wa timu ya taifa ya Mali, lakini angalia kwenye kifundo unasema kwamba huyu ni 11th outfield player, yule goalkeeper ambaye anaweza akaiofa timu kwa kiasi kubwa. Unazungumzia maybe watu kama kina Onana Manchester United, unaona kwamba ni mtu ambaye yupo kwenye flow. Unamzungumzia mtu kama Ronwen Williams yule Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu ambacho amekuwa na iofa kwa timu, lakini angalia ile of experience alionayo, uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa, aidha CAF Champions League, lakini aidha CAF Confederation League Cup, kwa sababu msimu uliopita Young Africans imefika mpaka hatua ya robo finali, imecheza na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa moja kati ya boostment ya kuweza kumsaidia golikipa kuweza kuwa na ule ubunifu wa kiasi kubwa kuweza kuisaidia timu. Lakini ukija kwenye eneo la fullback wana mtu kama Chadrack Boka, wana mtu kama Attohoula Yao Kouassi. Hao ni wachezaji ambao asilimia kubwa anakuwa na lance kwenye maeneo ya flanks, anajaribu kukota mpira na kutengeneza pasi ili kusaidia, lakini ile overlapping anajaribu ku overlap kama ni Chadrack Boka anaweza akatanguliza mpira akabaki mtu kama Attohoula Yao Kouassi ambaye atakuwa anakaa kwenye eneo la defensive, na kama ni Chadrack Boka atakuwa na offense kwa kiasi kubwa, ile running yake kwenye maeneo ya flanks unaweza kusema kwamba ni kitu ambacho kinampa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo bado unaona kwamba Young Africans kwenye eneo ya flanks au kwenye eneo la wing back ambao tunasema kwamba left wing back pamoja na right wing back moja kati ya kitu ambacho kinawalipa. Lakini ukija kwenye eneo la center defender wana mtu kama Ibrahim Bacca, angalia mtu kama Dickson Job, lakini angalia mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Hao ni wachezaji watatu ambao asilimia kubwa wanakaa katika eneo la defensive. Kwa hiyo inaweza ikawa kama chachu kwa kiasi kubwa kuweza kumtumia mtu kama Ibrahim Bacca ambaye anatumika kama sweeper, alafu Dickson Job akabaki kwenye ile floor ya chini ya kuweza kuzuia mpira kwa kiasi kikubwa, alafu Dickson Job anakuwa sweeper, huyu Ibrahim Bacca anaenda kutafuta mpira na mwingine anabaki. Kwa hiyo inaweza ikawa kama the best boostment kwa wachezaji kuweza kujua namna gani ambavyo wanafanya, lakini the best partnership kwenye eneo la katikati, angalia mtu kama Mudathir Abbas, angalia mtu kama Aucho, kwa sababu Khalid Aucho ni mchezaji ambaye anacheza ni ile tunasema kwamba ni kiungo wa chini namba 6 ambao tunasema kwamba ni typical defensive midfielder. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa kinamuofa kwa sababu ukijaribu kumwangalia Aucho, zile penetration pass na diagonal pass ni kitu ambacho amekuwa anakifanya mara kwa mara, lakini Mudathir Abbas anaweza akaiofa timu kwa sababu Khalid Aucho akiwa anacheza namba 6, Mudathir Itimiza anakuwa anacheza namba 8. Kwa hiyo ile the best partnership katika eneo la katikati, Mudathir Abbas kama anajaribu ku offense kupandisha mashambulizi, it means Khalid Aucho anakuwa mbaki katika ile eneo la chini la ulinzi, anakuwa anazuia kwa kiasi kubwa kwa zuia hawa center defenders ambao ni Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo kama Mudathir Abbas anapata nafasi namba 8, anaweza akapeleka mashambulizi kwa namba 10 kuwasaidia mtu kama Stephane Aziz Ki, kumsaidia mtu kama Pacome Zouzoua, kumsaidia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ambaye anakuwa anatokea kwenye winga namba 7, lakini wana mtu kama Chama ambaye ana over experience kwenye michuano ya kimataifa, kipindi yupo Zanaco, yupo Simba, yupo RS Berkane, lakini this time around yupo Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo inaweza ikawa kama moja ya boostment ya kuweza kuwasaidia wachezaji kuweza kujua kitu gani ambacho wanakifanya. Kwa hiyo overall bado naona kwamba ni game ambayo itakuwa ya kupishana, lakini angalia mchezaji wa Leonardo Young Africans kwenye eneo la focal point kwa kumalizia, angalia mtu kama Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye watu wengi wamekuwa wanazungumza kwamba ni mchezaji ambaye ana ile current form, lakini tunaweza tukasema kwamba transition period, kwa sababu tunaamini kwamba kipindi cha mpito kwenye mpira wa miguu ni kitu ambacho kinatokea. This time around tunazungumzia watu kama kina Erling Haaland ambao amedrop, unamzungumzia mtu kama Mbappe ambaye amedrop kwa kiasi kubwa, watu wengi wakina Gabriel ambao wana drop kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo Dube unaweza ukasema kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye anapita kwenye hicho kipindi cha mpito ambao tunasema kwamba ni transition period. Lakini angalia watu kama kina Clement Mzize ambaye anaweza akacheza namba 7 karudi nyuma kuweza kuoffense na kudefense, anaweza kucheza namba 11, anaweza akacheza namba 9. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwepo kwenye mwendelezo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo overall naona kwamba ni game ambayo itakuwa ya kupishana, lakini timu ambayo itafuata taratibu za mwalimu pamoja na maelekezo ya mwalimu katika pande zote mbili, na imaanisha mwalimu wa TP Mazembe ambaye ndo ambaye alichukua ubingwa na TP Mazembe mara ya mwisho 2015, lakini ukijaribu kuangalia mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans ambao ni Sila Movi kushirikiana na kocha msaidizi ambaye anaitwa Mustafa Kodi na technical director ambaye ni Abdi Mwalimu. Hiyo ndio technical bench ambao inaweza ikawasaidia Dar es Salaam Young Africans kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo overall, kwa kumalizia, unaona kwamba ni game Ambayo itakuwa ya kupishana. Ugumu unaanzia kwenye issue nzima ya group, namna ilivyo, Al Hilal Omdurman, MC Alger, Dar es Salaam Africans, TP Mazembe, lakini pia ugumu unakuja kwenye mchezo wa mwisho kwa sababu mchezo wa 2022 23 Young Africans walipata matokeo dhidi ya TP Mazembe home and away, goli la Farid Mussa anafunga pale Lubumbashi Kongo. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa moja kati ya boostment ya kuwasaidia TP Mazembe kujua kwamba wasiwe kama underdog kwenye mchezo kuweza kuhusika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hiyo ndio tathmini fupi kuhusiana na mchezo wa Dar es Salaam Africans pamoja na TP Mazembe. Kwa kumalizia mchezo wa Simba ambao unapigwa kesho majira ya saa 10 katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa, ambao Simba Sports Club watakuwa wanakaribisha CS Sfaxien ambao wanatokea Tunisia. Kwa kuangalia unaona kwamba ni game ambayo itakuwa ngumu kwa kiasi kubwa kwa sababu Simba cha kwanza wanashika nafasi ya tatu, wana point 3 kwenye group. Unaona kwamba na yenyewe inaweza ikawa boostment kwa kiasi kubwa kuweza kuisaidia Simba kujua namna gani ambavyo anaweza kaipambania thamani ya timu husika, kwa sababu of experience ambao wamekuwa nayo, wachezaji ambao wana uzoefu toka Simba inapata mafanikio kuanzia msimu 2018 19, 2020 21 mpaka sasa hivi 2024. Kuna majina ya wachezaji ambao bado yapo. Angalia mtu maybe kama Aishi Salum Manula, japokuwa bado anapitia kwenye kipindi cha mpito au kipindi kigumu mbele ya Musa Pini kama, lakini angalia fullback zao, angalia left fullback mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior JR, angalia right fullback mtu kama Shomi Zewe Shomari Kapombe Baba Esther, mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo peak performance, kipaji alichonacho, uzoefu alionao. Lakini angalia kwenye eneo la center defenders, angalia mtu kama Hamza ambaye amekuwa kwenye mwendelezo na mwenyewe, angalia mtu kama Chefondo Malone, hakuna mtu ambaye anaweza akadoubt kiwango chake ambacho amekuwa anakionyesha. Lakini angalia kwenye eneo la katikati kuna mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, mmoja kati ya mchezaji ambaye anapiga penetration pass, diagonal pass, lakini anajua namna gani ambavyo anaweza akadribble mpira, akaangalia wale attack midfielders wakina Jean Charles Ahoua. Lakini angalia pale pale kwenye eneo la chini ambapo tunasema kwamba ni midfielders, angalia mtu kama Augustine Okejepha, Deborah Fernandez Mavambo, Awesu Ali Awesu, wachezaji ambao wamekuwa kwenye mwendelezo, lakini wanajua namna gani ambavyo wanaweza wakaiseto timu kwa kiasi kubwa kuweza kuanzisha mashambulizi kuanzia kwenye floor ya chini kwenda kwenye floor ya juu, kwa sababu angalia mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye amekuwa na yofa timu kwa kiasi kikubwa, lakini ukiachana na mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, wana mtu ambaye anaweza akaiofa timu, mtu kama Awesu Ali Awesu, lakini bado ana mtu kama Deborah Fernandez Mavambo, Augustine Okejepha, the same scenario, anakuwa kwenye ile floor ya kupambana kwa kiasi kubwa kupambania thamani ya timu husika. Lakini angalia mkongwe box to box midfielder Mzamiru Yassin, uzoefu ambao amekuwa nao kwenye michuano ya kimataifa, lakini michuano ya ndani. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawapa kama morali ya kuweza kupambana kwa kiasi kikubwa. Lakini kwenye eneo la final third au attack midfielders, wana mtu kama Jean Charles Ahoua, wana mtu kama Joshua Mutale, wana watu ambao wana uwezo mkubwa wote wakina Dese Steven Mukwala kwenye eneo la focal point, lakini angalia Valentino Mashaka, angalia watu kama wakina Chazi na wakina mchezaji wa Simba namba 7 ambaye amekuwa kwenye mwendelezo Edwin Charles Balua ambaye ana uwezo mkubwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inaweza ikawapa kama hamasa ya kuweza kupambana kwa kusaka kwa kiasi kikubwa, lakini angalia uwepo wa kocha ambaye ana uwezo mkubwa, kwa sababu namzungumzia mtu kama Fadlu Davids, hakuna mtu ambaye afahamu ubora wake, hakuna mtu ambaye afahamu peak performance ambaye anaionyesha, mbinu ambazo amekuwa anazionyesha ndani ya kiwanja, anajua namna gani ambavyo anaweza kaipanga timu, anajua namna gani ambavyo anaweza akatumia mbinu na kuweza kuisaidia timu kwa kiasi kubwa kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini hamasa ambayo inanipa wasiwasi kwamba Simba Sports Club wanaweza wakapata ushindi wasipate ushindi ni kulingana na michezo mingi ambayo wamekuwa wanashinda katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa, kwa sababu ni uwanja ambao wameutengeneza kuwa kama dominant au kama ufalme kwa kiasi kikubwa. Timu ambazo zimekuwa zinakuja, Simba ameonekana kuja kama first team, lakini timu zinaonekana kuwa kama underdog. Wanazungumzia maybe National Al Ahly ambao wamekuja mara kwa mara katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa, lakini waonesha kuonesha ule udominant kwa kiasi kubwa, kutawala game na kushinda. Angalia maybe kama Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca, timu nyingi zimekuja, sijui Nkana Red Devils, sijui Rivers United, timu nyingi ambazo zimekuja katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa, Vita, TP Mazembe. Umeona Simba imeendelea kuwa kwenye ile flow ya kusiaga na kupambana kwa kiasi kubwa, lakini kujua namna gani ambavyo anaweza akatumia home advantage ambao ni uwanja wa Benjamin William Mkapa na kuweza kuisaidia timu kwa kiasi kubwa kuipambania thamani ya timu husika na kuisogeza timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hofu nyingine ambayo inakuja ni kuna baadhi ya michezo ambayo wamekuwa wanapoteza kwenye michuano ya kimataifa. Angalia maybe mechi ya Jwaneng Galaxy ambao walipoteza katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa 3-1, lakini angalia game nyingine, timu ambazo zimekuwa zinakuja kama Raja Casablanca ambao walipata ushindi goli 3 katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa. Kwa hiyo bado naona Simba wanaweza akawa na hofu ambayo wanaweza wakastruggle au wasiuchukulie mchezo kama ni mchezo wa kawaida, kwa sababu wanaamini kwamba CS Sfaxien kwenye group hawana point hata moja, wana null au zero point. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa kama struggle kwa Simba Sports Club kuweza kuishawishi timu kuweza kupata ushindi kwa kiasi kubwa. Lakini kwa kumalizia, CS Sfaxien yenyewe sio timu ya kawaida, kwa sababu tunafahamu kwamba timu ambazo zinatoka katika ukanda wa kaskazini Maybe unaizungumzia ligi ya Tunisia, unaizungumzia ligi ya Algeria, unaizungumzia ligi ya Egypt, unaizungumzia ligi ya Morocco. Ni miongoni mwa ligi ambayo imekuwa na utashi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Tunisia hakuna mtu ambaye afahamu ubora wa ligi ya Tunisia, ubora wa timu ambazo zinatoka katika ukanda wa Tunisia. CS Sfaxien unaweza kusema kwamba ni kipindi cha mpito kwa sababu mechi mbili ambazo wamepoteza kwenye grupu, sidhani kama inaweza ikawa kama kikwazo cha kuweza kuisema kwamba ni timu ambayo imeshaondoka moja kwa moja kwenye kundi au kuqualify kwenye hatua ambayo inafuata ambayo ni robo finali. Kwa hiyo nafasi bado wanayo ya kustruggle. Cha kwanza ni kucheza ile basic modern football, mpira wa kisasa, kwamba wanahitajije wakiwa hawana mpira, lakini kama wana mpira wanahitajije. Lakini kulingana na ile video analysis walionao, video performer na yenyewe inaweza ikawa kama sehemu kubwa ya kuweza kuwashawishi kujua namna gani ambavyo wanaweza kutumia madhaifu ya Simba Sports Club au ubora wa Simba Sports Club kuweza kutumia zile mbinu ambazo watakuwa nazo na kuweza kushinda game katika siku kubwa ya kesho. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni game ambayo timu yoyote ambayo itatumia madhaifu ya timu nyenzie inaweza ikapata ushindi kwa kiasi kubwa, lakini timu ambayo itafuata taratibu na mwongozo rasmi wa kocha katika pande zote mbili, I mean kocha wa CS Sfaxien ambao ni timu ambayo inatokea Tunisia, lakini kocha wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids, basi wana nafasi kubwa sana ya kuweza kupata ushindi katika siku kubwa ya kesho. Lakini bado naiona nafasi ya Simba kuweza kustruggle na kupata ushindi kwa sababu ni timu ambayo ipo nyumbani. Tunafahamu uwanja wa Mkapa ni moja kati ya kiwanja ambacho kimetumika kwa kiasi kikubwa kuweza kuisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kumalizia, ni game ambayo itakuwa kubwa, ni game ambayo itakuwa kupishana kwa kiasi hicho, lakini bado naona Simba Sports Club kuweza kupata ushindi. Mtazamaji wa Kayungilo TV, asante sana kwa kuweza kuwa na mimi katika siku kubwa leo. Kipindi cha mchezo ambacho kinakujia kila siku siku ya Jumamosi ambao tunapiga stori mbalimbali za kimichezo. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa Kayungilo TV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Kayungilo TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia habari zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinaendelea. Asante sana.